15. Kwanza nisome Isaya, ndio nijapo kwenye Mathayo. Nisome Isaya 29:13. Isaya 29:13. Isaya 29:13. Anasema hivi, Bwana akanena. Mnajua Isaya alifunuliwa sana mambo ya sasa. Bwana mambo ya wokovu kwa maana ya kanisa. Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu. So nitafanya kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza. Na akili za watu wao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa. Ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani. Nao husema, ni nani atuonaye? Nao husema ni washehi. Nao husema, ni nani atuonaye? Nao husema, ni nani atuonaye? Nani atujuae? Ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga? Hakumfinyanga huyu? Hakunifinyanga huyu? Au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu? Sasa tunaona haya ni mambo ambayo Isaya aliyazungumza, na ndio tunaona yanayofanyika leo. Mtu kwa mdomoni atasema sana habari za wokovu wake na atatangaza sana habari za wokovu wake, lakini anasema ole wao wanaojitahidi, yani ni jitihada zangu nafanya kumficha Bwana mashauri yangu. Mashauri ni nini? Mashauri ni yale yanayokaa ndani ya moyo wangu, kwamba hayo ndiyo najaribu kumficha Bwana, alafu nashindwa kuelewa kwamba yeye anapenya kwenye moyo. Ndio anasema na matendo yao yamo gizani, nao husema ni nani atuonaye? Kwamba mtu anafikiri kwamba Mungu hamuoni, lakini moyo safi ni moyo ambao unaonekana na Mungu, na moyo mchafu unaonekana na Mungu. Ndio anaposema hapo kwenye hii Mathayo ambayo tumesema 15 mstari wa 8, anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, anarudia ile ile, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure. Kwamba mimi ambaye moyo wangu sio safi mbele zake na muabudu bure, kwa sababu na muabudu kwa hasara. Ndio anaosema sasa hapo kwa Mathayo, na muabudu kwa hasara, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Mungu aweze kutusaidia ili kuweza kufanya ama kukubali mioyo yetu iweze kuwa safi, isiishi kwa hila. Sasa haya ambayo tumesoma kwenye Isaya, hata haya tumesoma hapa, tunaona ni hila ambayo mtu anaifanya mbele za Mungu. Eti mtu ndio maana pale akasema kwenye Isaya kwamba wewe sasa, wewe mimi ndio nimekufinyanga, alafu tena unajifanya kama ambaye mimi sijakufinyanga. Unaificha nini? Mtu anajifanya kama vile anaweza akafanya kitu bila Mungu kujua kabisa. Huo ni ujinga na upunguani ambao kanisa tuko nao, na ni ujanja uliobeba ujinga ndani yake ambao anaofanya hata shetani leo, kwa sababu mwisho wa kwisha anaenda jehanamu ya moto. Kwa hiyo na sisi tunafanya hayo, kwamba ndani ya mioyo yetu tumebeba hila kubwa na mbaya mbele za Mungu. Tunajifanya sisi kuwa wale ambao sio mbele zake Mungu. Tunajionyesha mbele za Mungu sisi kuwa wale ambaye sio. Alafu ni kama vile sasa Mungu anakaa hivi anakuangalia tu, ananiangalia anasema sasa na huyu Elena kwa nini anafikiri kwamba mimi simuoni simjui?
Wakati ninapojibaraguza mbele zake nikijifanya kwamba niko sawa, niko sahihi na nimeenda mbele zake kwa unyenyekevu, kumbe yeye haangalii ile comedy ninayoifanya hapo nje, yeye anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida yake kubwa anaangalia kwenye moyo, ndicho anachokiangalia ili kuweza kuona moyo umebeba hila ama moyo umebeba usahihi kwake. Moyo safi ni moyo unaobeba sauti kubwa, uliobeba sauti kubwa kwenye moyo ukiwa umeambatana na matendo makuu yenye udhihirisho wa kumpenda Mungu katika mwili wake. Moyo ulio safi ni ama usio na hila, ni moyo ambao unaozungumza kwa sauti kubwa. Ni moyo wa mtu anaweza akaonekana amenyamaza kimya, lakini moyo una sauti, unatoa sauti mbele za Mungu kubwa kuliko unavyoweza kufikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo unapiga kelele na unasema sana mbele zake Mungu, kwa sababu Mungu anauona ule moyo ukiwa umebeba sauti kubwa, maamuzi yake na kila kitu. Kwa hiyo unakuja kudhihirishwa na yale matendo yangu ambayo ninayoyafanya yaliyo makuu kwa ajili ya Mungu katika nje sasa. Lakini moyo uliobeba hila ndani yake ni moyo unaopiga kelele kwa nje, lakini ukiwa mnyonge na dhaifu juu ya sauti inayoitoa moyo, kwamba mtu huyu moyo wake ni mdhaifu mbele zake Mungu, moyo wake umekonda mbele zake Mungu, moyo wake haujachangamka mbele zake Mungu, moyo wake una masononeko mbele zake Mungu, kwa sababu sura yangu mbele za Mungu haisomeki kwenye paji la uso. Sura yangu mbele za Mungu inasomeka kwenye moyo. Moyo ndio paji la uso wangu mbele za Mungu. Kwa mwanadamu paji la uso wangu ni jinsi unavyoniona kwa nje. Ndio unaweza kusema mbona nakuona leo umenyong'onyea hivi, una shida gani? Ni kwa sababu leo umeniona nimekaa shingo imekaa hivi, au umeniona nimeshika tama muda mrefu, au umeniona mbona uko kimya sana. Lakini sasa Mungu yani ile kuonekana changamko langu mbele za Mungu, anauangalia ule uchangamfu kwenye moyo, kwamba ndani ya moyo nina changamko la wokovu nilio nao, ama ndani ya moyo nasutwa na matendo ninayoyafanya. Kwa hiyo matendo ninayoyafanya ama maneno na mambo mengine mabaya ndiyo yanao sasa fanya ule moyo unaishi kwenye masononeko, kwa sababu moyo unakosa, unataka kujiachilia, lakini unarudishwa ndani na matendo yangu na maneno yangu. Unaurudisha, wewe rudi huko ndani, unachangamkia nini? Lipi jema kwako la kwenda kuchangamkia huko? Kwa sababu mwili umeenda katika mkondo ambayo sio mzuri. Hiyo nilikuwa naangalia ni kipengele cha A, moyo ni nini? Kipengele cha B, moyo safi ni nini? Kipengele cha B, moyo safi ni moyo unaosikia. Moyo unaosikia ni moyo unaopokea. Ni moyo unaosikia, ni moyo unaopokea, ni moyo unaokubali, ni moyo unaosikia, ni moyo unaopokea, ni moyo unaokubali, tena ni moyo unaochukua hatua ya utendaji. Ni moyo unaochukua hatua ya utendaji. Chukua hatua ya utendaji katika kile ambacho moyo umesikia. Moyo unachukua hatua ya utendaji katika kile ambacho moyo umesikia juu ya Mungu. Moyo unapokea, sorry, unasikia, unapokea, unakubali na unachukua hatua ya utendaji katika kile ambacho moyo umesikia juu ya Mungu. Kile ambacho moyo umesikia juu ya Mungu. Kwa hiyo Yohana 14 mstari wa 23 tumetoka kuisoma sasa hivi. Yesu akajibu akamwambia, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, naye atakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Kwa hiyo moyo ambao ni msafi, moyo ambao unasikia, moyo unaopokea, moyo unakubali na kuchukua hatua ya utendaji. Sasa unachukua hatua ya utendaji katika nini? Nachukua hatua ya utendaji katika nini? Sasa sisi kama kanisa, hatua ya utendaji ambayo moyo unachukua ni kwanza kabisa, kanisa linatakiwa litambue kwamba kanisa linategemewa kuonyesha sura halisia ya Mungu hapa duniani. Sura halisia ya Mungu hapa duniani katika amri zake Mungu. Kanisa ndilo linalotegemewa kuonyesha sura halisia ya Mungu katika amri zake Mungu hapa duniani. Amina. Hapa duniani. Kwa maana kanisa linatakiwa lisomeke kwamba watu wakitaka kumwona Mungu na wamtafute mtu aliyeokoka wamuone Mungu kwake, ama waje wakifika kanisani waweze kumwona Mungu kwa watu hao ambao wanaokiri. Kwa hiyo tunapoona kwamba kanisa ndio linalotegemewa, kwa maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho kanisa kilitakiwa kipokee. Tukizungumza wokovu, wokovu ni kitu gani? Siku zote tumekuwa tukisema kwamba kuna package, kuna kitu ndani ya wokovu ambacho hicho ndicho ambacho kinatakiwa sisi kukidhihirisha, ambayo ndio ile amri sasa, ambayo tukizungumza kwamba amri hiyo ni nini, tunarudi kwenye amri 10 za Musa. Tunarudi tena kwenye amri 10 za Musa, ambazo amri 10 za Musa zilitolewa si kwamba zifanye kazi kwa taifa la Israeli tu. Amri 10 za Musa ziliachiliwa ili ziendelee kuishi mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana, mpaka Yesu atakaporudi. Na si ndio maana alisema kwamba mimi sijaja kutangua ila nimekuja kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi natakiwa nionyeshe kila amri katika zile alizoonyesha Musa, alizopewa Musa. Mimi sasa ndio nizidhihirishe katika ulimwengu huu wa damu na nyama, mimi ambaye ndio kanisa, ili sasa wale ambao hawajampa Yesu maisha, ambao hawamjui Mungu, basi na wao waweze kujua amri za Mungu ni zipi. Sasa huo ndio ule uhalisia sasa wa Mungu ambao tunatakiwa kuudhihirisha hapa duniani, kwamba tunadhihirisha uhalisia wa Mungu kupitia amri zake, kwamba ule uhalisia wake Mungu ni kile ambacho alimpa Musa, akasema kwamba alimpa Musa kama mwakilishi wake wa wakati huo, ili aweze kupokea na kuanza kutendea kazi. Na tunaona ya kwamba taifa la Israeli halikuweza kufanikiwa kufika, wengi asilimia karibu 90 hawakuweza kufanikiwa kufika katika nchi ya ahadi kwa sababu hawakuweza kutoa ule kudhihirisha ule uhalisia wa Mungu katika zile amri zake alizowapatia. Kwa hiyo kwa sababu walishindwa hilo, basi hawakuweza kufika. Na hicho ndicho ambacho kitakachosababisha pia kanisa leo hii tunapoelekea katika mwisho, wengi watashindwa kufika. Kwa nini? Kwa sababu ya kushindwa kudhihirisha sasa ule uhalisia wa Mungu katika amri zake. Na amri zake ndio hizo, kwa sababu kwa mfano akisema mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Inasomekaje hiyo amri kwetu sisi kanisa? Mungu amechukua nafasi gani katika kanisa la leo? Tukiangalia tunaona Mungu hayuko kwenye nafasi ya kwanza.
Na kwa maana hiyo, kama hayuko kwenye nafasi ya kwanza, automatically ni kwamba kanisa limeshindwa kudhihirisha uhalisia wa Mungu kupitia amri zake. Na kama kanisa limeshindwa kudhihirisha uhalisia wa Mungu kupitia amri zake, je, moyo wa kanisa ni safi? Sio safi. Kwa hiyo ukija ukianza kutafuta unakuta kwamba kuna kazi ambayo lazima tuifanye. Kwa hiyo ukianza kuainisha ukatembea na kimoja kimoja, usiape bure kwa jina langu. Kanisa tunaapa, tunatafuta vitu vya kuthibitishwa navyo. Lakini Yesu alisema maneno yenu yawe kama ni ndio na iwe ndio, na kama hapana isiwe iwe hapana. Nimeshakwambia kwamba hii sifanyi, ama nimekwambia hivi ndivyo ilivyokuwa. Lazima itengeneze, yaani kanisa lilitakiwa litengeneze mazingira ya kuaminiwa kwa kauli moja, lakini kanisa limepoteza hiyo. Tumepoteza kuaminiwa kwetu, na kama tumepoteza kuaminiwa, tumepoteza ule uwezo wa kudhihirisha uhalisia wa Mungu kupitia kuaminiwa kwetu. Kwa hiyo tukamfanya Mungu naye akaonekana haaminiki, Mungu akaonekana pia naye sio mwaminifu, na ndio watu wakaamua sasa hawamtaki tena Mungu. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu kanisa limeshindwa kuweka udhihirisho huu. Anasema tufanye siku ya Mungu. Siwezi kuzisema zote, lakini nataka kusema viwili vitatu ambavyo vinaweza vikatusaidia. Asa tufanye siku ya Mungu. Kufanya siku ya Mungu, wale waliishi kwa Sabato wakaifanya siku ya Mungu kama sheria, kwa sababu walipewa kwa ajili ya siku. Na sisi tuifanye siku ya Mungu. Ibada inatakiwa iumbike ndani yangu. Tuko sisi ni kanisa, tunakuja kanisani, ndani yetu hakuna ibada. Na kama ndani yetu hakuna ibada, ina maana ibada haikai ndani yetu kwa sababu moyo sio safi. Na kwa sababu moyo sio safi, siwezi kuifanya siku ya Mungu. Kwa maana yake ni nini? Hata nikitembea nikaja kanisani, bado sijaifanya siku ya Mungu, kwa sababu sijaingia ibada na yeye. Tunajifunza kuhusu ushirika, na ushirika tunapozungumzia tunazungumza ule ile intimacy, ule undani, ukaribu wa ndani kati yangu mimi na yeye, na si mahali kwingine, ni kwenye moyo. Kwa hiyo moyo unatakiwa uwe safi ili ibada katika roho na kweli ifanyike ndani yangu. Ibada katika roho na kweli ikikaa ndani yangu, nitaifanya siku ya Bwana. Kwa nini nitaifanya siku ya Bwana? Kila saa kwangu itakuwa ni ibada. Kila siku kwangu itakuwa na ibada. Kila dakika kwangu itakuwa ni ibada. Lakini je, sio sisi tuliookoka tunaifanya siku ya Mungu kwa kuja tu kanisani basi, lakini mioyo yetu ikiwa mbali, kama tulivyosoma kwenye Mathayo 15 mstari wa 8, tukijaribu kufunika maovu yetu kwa kuwa waaminifu kuja kanisani. Lakini tumesema kwamba Mungu anatazama moyo. Ule moyo ndio Mungu anautaka. Ushirika wake na mimi anataka ujenge ndani ya moyo wangu, ili udhihirisho wa ushirika wake na mimi uje ukadhihirike katika nje sasa. Lakini huo ulianzia ndani, lakini uwepo wake unakosekana, utukufu wake unakosekana kuonekana kwangu kwa nje, kwa sababu ndani hakuna ushirika. Kwa nini sifanyi siku ya Bwana? Kwa nini moyo wangu sio safi? Kwa maana hiyo ibada haiwezi kukaa ndani yangu, maana ibada inaendeshwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye mwenyewe Mungu katika ushirika wa watu hawa wawili, Mungu na mtu, ambapo hapo ndipo palipojenga kusudi la kuumbwa kwangu. Sasa kama kusudi la kuumbwa kwangu haliwezi kuonekana na kudhihirika na kutenda kazi kwangu, ina maana nimeshindwa kudhihirisha uhalisia wa Mungu katika amri yake hiyo ya kuifanya siku ya Mungu. Kwa hiyo tumebaki kuifanya siku ya Mungu katika kuja kanisani, lakini katika mwili sasa, outer court, katika mwili naonekana nimekwenda, naonekana kwenye kiti nimekaa, naonekana nimemtazama mhubiri namsikia, naonekana nimeshika tenzi naimba, naonekana nikiwa ninaabudu, naonekana nikiwa nimeomba, lakini ndani ya moyo kuna nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uwezo je? Moyo wangu una uwezo wa kudhihirisha uhalisia wa Mungu katika amri yake hiyo ya kufanya siku ya Mungu? Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba ibada yangu na yeye, je, inaweza ikapenya ikaenda through pasipo kuzuiliwa na adui? Kwa sababu adui anazuia, kwa sababu kuna vitu vyake ndani yangu.
Kwa hiyo anapoona kwamba mimi nang'ang'ana na kanyaga mafuta sana, nataka kung'ang'ana niingie roho, nasema unaenda wapi my friend? Wewe ni wa kwangu. Hapo huwezi vuka. Mbona una mali yangu? Anashikilia na siwezi enda. Nang'ang'ana, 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 nang'ang'ana. Nitaimba, nitafanya ninachoweza, nataka kuingia, na ng'ang'ana, nasema hapa lazima niingie rohoni. Lakini nakuwa siwezi. Kwa sababu gani? Kile ambacho kinachotakiwa kuingia huko kimekamata mali ya mwingine. Na kama kimekamata mali ya shetani, upenyo siwezi kupenya na kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba udhihirisho wa uhalisia wa Mungu kupitia amri zake, sisi kanisa ndio tunayetakiwa, tunategemewa ama tulitegemewa. Na hilo ndio lilikuwa kusudi la Yesu, kwamba kama tulivyoona yeye Mungu alianza na mmoja tu, Ibrahimu. Wakati anguko lilipotokea, akutafuta watu wengi, alitafuta kujenga taifa kwa kupitia mtu mmoja, Ibrahimu, na akafanikiwa. Na Yesu Kristo alipokuja alitafuta kujenga taifa kupitia watu wale 12, na Yuda yumo ndani, kwa sababu ndio ilibidi ampeleke msalabani ili aweze kutengeneza lile kusudi ambalo lilikuwa limekusudia liweze kutimilika. Kwa hiyo Yesu Kristo alichukua watu 12 tu ili aweze kutengeneza taifa, akalitengeneza kupitia wale mitume wake. Sisi kanisa, kwa sababu kilichozaliwa sasa kilirudi tena nyuma kwa mtu mmoja, yaani ule mwanzo Yesu amekuja. Nimesema habari ya Ibrahimu. Kwanza nianzie hata mwanzo kwenye uumbaji. Si Mungu aliumba mtu, na aliumba mtu mke, mwanamke na mwanamume in one, kwa maana yake ni mmoja, na uharibifu ukatokea. Akatafuta mtu tena mmoja ili aweze kujenga taifa, na akampata mmoja, na taifa likajengeka, la taifa la Israeli. Lakini Yesu alipokuja alitafuta watu 12 kwa sababu yeye awakilishe lile taifa, kwa maana yale malango 12 ya taifa la Israeli, kabila zile 12. Kwa hiyo Yesu alisimama kwenye makabila ili aweze kusimamisha taifa. Kwa nini alisimama kwenye makabila? Kwa sababu alisimama kwa ajili ya lugha, taifa na kabila. Kwa maana uwe Mhindi, uwe Mchina, uwe nani, wokovu ni wa watu wote. Kwa hiyo yeye akasimama katika yale malango 12 ili aweze kusimamisha taifa lake ambalo ndio litaurithi ufalme wa Mungu. Kwa maana yeyote sasa atakayemwamini. Lakini ni watu 12 ndio mitume wakasimama katika nafasi hii. Kwa hiyo mitume waliposimama, mlango ukawa umefunguka kwa ajili ya wokovu kupatikana kwa mtu. Kwa nini kwa mtu? Na ndio maana waliambiwa wasitoke Yerusalemu, wasitoke pale mahali mpaka atakapokuwa amewajilia Roho Mtakatifu, kwa maana ile nguvu iweze kuajilia. Ni kwa nini alisema vile? Kwa sababu alitaka uzao uweze kuzalika, Roho Mtakatifu akisimama kama shahidi ya kila uzao unaofanyika. Kwa nini Roho Mtakatifu akiwa kama shahidi? Kwa sababu na yeye Yesu wakati wa mwanzo ni Roho Mungu alisimama kama shahidi wa mwanzo wake wakati anapoanza kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na hawa Roho Mungu asimame pia kama shahidi kwa ajili ya kuzaliwa kwa mtu. Kwa hiyo mitume wakaturudisha kule mwanzo kwa mtu mmoja. Kwa maana yake ni kwamba mimi sasa ndiyo kanisa. Kwa hiyo kama mimi ni kanisa, sasa swali linarudi kwangu, nawezaje ama ni kwa maana mimi sasa ndio nategemewa kudhihirisha uhalisia wa Mungu hapa duniani kupitia amri zake. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake kwa maisha yangu mimi tena, sio kwamba Mungu, sio kwamba sio familia, baba mama mtoto, na ndio maana kwamba sasa ni mimi ninaonekanaje mbele za watu, kwamba kama jinsi nilivyo nawezaje nikamwakilisha Mungu katika maisha yangu ili yeye Mungu aweze kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana, kupitia amri ambazo alizoweka. Sasa tumeangalia hivi vitu vichache tu. Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Haya, turudi kwenye kanisa. Wachana na wazazi waliotuzaa kimwili, wazazi wa kiroho. Kama kuna watu ambao hawana adabu ni kanisa la Kristo. Hatuna adabu mbele za wazazi wetu wa kiroho. Kila mmoja yeye anajifanya yeye ndio mzazi. Kila mmoja, yani tumekuwa tumekosa adabu kiasi ambacho cha ule utovu wa nidhamu wa kumwambia mzazi kwamba ungechelewa kidogo ningekuzaa. Ndio maana nakuta mtoto akishazaliwa ndani ya kanisa, amezaliwa tu, Ameshaona kwamba Mungu sasa ameanza kumkuza, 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 anaanza kutembea, na anaanza kutembea, anasema kwamba sikuhitaji baba, hata kama ulinizaa sikuhitaji. Lakini hiyo ni laana, na ndio maana tunaishi katika laana. Sasa ukija ukiangalia zile amri 10 zimebeba kila kipengele uhalisia wa Mungu, ambaye mimi kanisa mtu sasa natakiwa ni mwakilishe Mungu katika uhalisia wake huu, kwamba heshima yangu mimi kwa wale ambaye Mungu amewaweka mbele yangu iko wapi? Leo hii unaona kabisa kwamba mtu anajibishana na mchungaji wake, mtu anajibishana. Kwanza hata ndio maana nikasema hatuna adabu. Hatuna, tumepoteza hiyo adabu. Sasa kwa sababu hizo, je, moyo ni safi? Moyo sio safi. Moyo sio safi. Kuna tatizo ndani ya ule moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndio natakiwa niweze kumwakilisha Mungu katika uhalisia wake kwenye amri ile ya zinaa ya kuzuia uzinzi. Lakini leo zinaa iko mpaka madhabahuni. Sasa moyo huo safi unatoka wapi? Sijui kama naeleweka. Sasa ukija ukiangalia, ukienda, usitamani jamani, usitamani ng'ombe wala punda wala mjakazi wa mwenzio. Hatushindani huko ndani ya kanisa sisi kama kanisa kwa sababu ya wivu, husuda, mashindano. Uhalisia uko wapi wa Mungu ndani yetu? Yesu alisema toshekeni na mlicho. Uhalisia uko wapi? Haupo. Kwa hiyo ukija ukiangalia unakuta kwamba kuna kazi ya kufanya ili kutengeneza moyo uweze kuwa safi, uweze kusomeka mbele za Mungu kama jinsi anavyotaka usomeke, hata wokovu wetu uthibitike kwake. Wokovu wetu hauwezi kuthibitika kwa sababu tunasema, na ndio maana hata ushirika unakosekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ameanza kufunga na kuomba, kufunga na kuomba miaka na miaka tangu ameanza wokovu mpaka sasa, eti huo ushirika unashindikana tu. Shida sio ushirika. Ushirika uko wazi, shida ni moyo. Moyo una mambo mengi mabaya ambayo umeshindwa. Moyo ulitegemewa na Mungu. Mungu hategemei mikono yangu ya nje, anategemea moyo kwanza, ili ndio mikono iende ikazalishe, kwamba moyo wangu usipokuwa safi, hata mikono yangu ikienda kufanya, hata miguu yangu ikienda kushuhudia, moyo na moyo wangu ni mchafu, wale watu watawekewa kizuizi mbele. Maana mimi nitasimama hapa ninawashuhudia, shetani amesimama mbele yangu anafanya hivi, mnaenda wapi nyinyi? Huyu hafai huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajikuta kwamba vyovyote tutakavyozunguka, kokote tutakapokwenda, chochote tutakachofanya, moyo ndio hatua ya kufanya ushirika wangu mimi na Mungu uweze kuwepo. Ndio maana kwamba natakiwa kuingia gharama ya kuhakikisha kwamba moyo wangu unakuwa safi, maana sio kitu rahisi. Na shetani kitu anachofanya, anakwenda kwenye moyo, anashika moyo. Anajua akishashika moyo amemaliza kazi, kwa sababu anajua vyote. Nitamwachia kuomba, nitamwachia kuhubiri, nitamwachia kuimba, nitamwachia kila kitu, lakini nitaukamata moyo wake, kwa sababu anajua nikisha ushika moyo wake vyote atakavyofanya mbele za Mungu ni machukizo. Kwa hiyo yeye anajua anachofanya. Sasa Mungu ametupa neema ya kujua hili na tuweze kufahamu, alafu tuchukue hatua katika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mimi ili niweze kutangaza ama kudhihirisha ule uhalisia wake, ni amri hizo kwanza lazima ziandikwe ndani ya kibao cha moyo wangu. Sasa amri hizo zinaandikwaje kwenye kibao cha moyo wangu wakati ndani ya kibao cha moyo wangu nina mali ya watu wengine tena? Nimehifadhi mali ya shetani ndani ya moyo wangu, na akapata makao, akatunza na akakaa. Sasa inawezekanaje mimi kuhifadhi ile amri ya Mungu? Haiwezekani. Ndiyo maana leo hii hata tukifundishwa vipi ndani ya kanisa, tukitoka twayafanya ya kwetu, kwa sababu ni ngumu, hatuwezi kuhifadhi hizo amri zake Mungu katika kibao cha mioyo yetu. Chochote ambacho maana chochote anachokuwa amesema na sisi, hata hivi mimi ninavyofundisha ninatangaza amri zake, kwa sababu sinasema habari ya ushirika, ninasema watu wajitakase, nasema mioyo iweze kuwa safi, ili tuweze kumwona Mungu. Ni narudi pale pale, ni amri ya Mungu tunaizungumza ama tunaojifunza. Lakini tukitoka hapa, mwingine ataenda, moyo wake ni huo huo, atakuja nao wiki inayokuja tena, atakuja kanisani na moyo ule ule ambaye alionao. Lakini neema Mungu iweze kututosha katika kujifunza huku leo, na Bwana aweze kufanya kitu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amri zake zinatakiwa ziandikwe ndani ya kibao cha moyo wangu, ndipo sasa moyo huu utakuwa unasomeka mbele za Mungu kwamba ni moyo ulio